Lengo la msaada huu ni utekelezaji wa ahadi ambayo kwamba tulitoa katika maadhimisho ya siku ya msaada wa kisheria. Kama tunavyofahamu kwamba kuna uhitaji mkubwa wa watu katika masuala mbalimbali ya kisheria, ikiwemo hata miongoni mwa wale ambao kwamba sisi tunawasimamia wanakuwa na matatizo yao mbalimbali ambayo kwamba yanahitaji msaada wa kisheria, ukiacha yale ambayo kwamba katika sehemu kubwa yako katika upande wa jamii ambayo kwamba kwa kupitia ofisi hii na zile jumuiya inasimamia. Kwa hiyo tuliahidi kutoa vifaa hivi ili wale wote ambao kwamba wana matatizo ya msaada wa kisheria waweze kusaidiwa katika jamii, na hii ni sehemu ya urejeshaji wa huduma kwa jamii yetu ambao kwamba tunaisimamia hapa Zanzibar kwa Unguja na Pemba. Kwa hiyo lengo la msaada huu ni kwenda kuwatumikia wale wananchi wote wenye uhitaji wa msaada wa kisheria Unguja na Pemba, na hili ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha kwamba tunadumisha utawala bora na sheria hapa Zanzibar, ili kila mmoja aweze kupata haki yake stahiki, hata kama hana uwezo, lazima wale wenye uwezo waweze kumsaidia. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya msaada huu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wale wenye uhitaji wa kisheria waweze kusaidiwa kupata haki zao mbalimbali ambazo kwamba wanazihitaji katika jamii yetu ya Kizanzibari. Msaada huu, vifaa hivi ambapo kwamba ni fotokopi 11 kama ilivyozungumzwa awali, fotokopi hizi zitagawanywa kwa kila wilaya, kwa wilaya zetu zote za Unguja na Pemba. Aidha pia kuna laptop pamoja na hivi unaita vishikwambi tablet, yote madhumuni yake ni mamoja. Vitu hivi vyote kiujumla vina thamani ya milioni 27 pesa za Kitanzania.
Kwanza tunapenda tuishukuru serikali yetu ya Zanzibar kwa mambo ambayo mbalimbali tunayofanya, lakini vile vile naomba tuishukuru ZURA kwa kuweza kutusaidia kupata vifaa hivi ambavyo printer 11 na laptop 5 na vishikwambi viwili. Na dhumuni kubwa la vifaa hivi kusema la kweli ni kuwapatia wasaidizi wa msaada wa kisheria waliokuwa katika wilaya 11 za Unguja na Pemba. Watu wote watoaji wa msaada wa kisheria wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali katika kutekeleza majukumu yao, ikiwemo changamoto ya vifaa, lakini pia vile vile wana changamoto ya usafiri na changamoto nyingine. Kwa muda mrefu wamekuwa kilio chao kwamba hawana vifaa vya kutendea kazi ikiwemo kompyuta, printer na mambo mengine. Kwa hivyo tunaishukuru ZURA kwa kutupatia vifaa hivi, vifaa ambavyo vitaenda kupelekwa kwa watu hawa. Lakini vile vile niseme kwamba vifaa hivi vitawasaidia katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali. Mimi nitatoa mfano mmoja tu. Hawa watoaji wa msaada wa kisheria hususan wasaidizi wa sheria wanatakiwa kila mwezi wawe kila robo tatu, ile miezi mitatu wawe wanawakilisha ripoti zao katika idara ya msaada wa kisheria. Kwa hivyo mara nyingi sana wamekuwa wakisema kwamba wakati mwingine hawana printer, hawana kompyuta, hawana vitendea kazi kwa ajili ya ni mambo madogo tu kwa upande wetu sisi tunaona, lakini kwa upande wa kwa wao ni mambo makubwa sana. Mtu akikwambia kwamba hana hata kompyuta ya kuandika ripoti. Kwa hivyo vifaa hivi vitawasaidia kwenye kuandika ripoti kwa ajili ya kutoa taarifa matukio mbalimbali ambayo wanayafanya kwenye jamii na masuala mengine.